Hizi ndizo bei za kompyuta hapa nchini Tanzania, na kompyuta ya kwanza ni kompyuta aina ya Dell ambayo inatengenezwa Marekani. Hii kompyuta unaipata kwa shilingi za Tanzania 200,000. Unapata ile yenye standard ya kawaida ambapo unapata ikiwa na RAM ya GB 4, ikiwa na storage GB 600 na kuendelea. Ni za Dell zimekuwa cheap na ni rahisi, na ndio maana Watanzania wengi sana wanamiliki kompyuta aina za Dell. Na kompyuta za pili ni kompyuta aina ya Acer. Hii hapa ambayo inatengenezwa nchini Taiwan. Hii unaipata kwa shilingi 300,000, ile standard ya kawaida ambayo inatumika na watu wengi sana, ambayo inakuwa ina RAM GB 4 na storage GB 500 kwenda mbele. Unaipata kwa shilingi 300,000 za Kitanzania. So ukisema ujichange change kupata kompyuta aina ya Acer inawezekana kabisa kwa pesa za Kitanzania 300,000. Na kompyuta ya tatu ni aina ya Asus, nayo pia ambayo inatengenezwa nchini Taiwan. Hii pia unaipata kwa pesa za Kitanzania shilingi 350,000. Sio pesa ndefu, ni pesa ya kawaida ambapo inakuwa ina specification za zile za standard ambazo zinakuwa zinatakiwa na watu wengi, RAM GB 4 huku ikiwa na internal storage GB 600. Kampuni ya Asus. Na kompyuta ya nne ni kompyuta aina ya HP. Hii unaipata kwa pesa za Kitanzania shilingi 350,000 ikiwa mpya kabisa kutokea dukani, ikiwa na specification zile standard ambazo zinatakiwa na watu wengi, storage kuanzia GB 600 huku RAM ikiwa GB 4. Na kompyuta hizi ziko poa, kwa laptop zinatunza moto kwa muda mrefu na ni ngumu ngumu kuharibika, haziharibiki haraka. Na kompyuta ya tano ni kompyuta aina ya Samsung. Hii unaipata kwa pesa za Kitanzania shilingi 400,000. Kampuni hii ya Samsung kompyuta zake ziko poa kinoma noma, na kiufupi hizi zinatengenezwa kutokea South Korea, na kama unavyojua Wakorea wako poa sana kwenye production zao. Kiufupi ni kompyuta moja ambazo ziko poa kinoma noma. Kompyuta aina za Samsung unazipata kwa shilingi 400,000. Na kompyuta ya sita ni kompyuta aina ya Lenovo. Kompyuta hii zile standard ambazo ziko poa zinazotakiwa na watu wengi, storage ya kutosha kubwa, zinapatikana kwa shilingi 300,000 tu za Kitanzania. So ukiwa na 300,000 unyama nini unamiliki kompyuta aina ya Lenovo simple kabisa ikiwa mpya all the way kutokea dukani. Na kompyuta ya saba ni kompyuta aina ya Sony. Kompyuta hizi ziko poa, kompyuta hizi ni standard, kompyuta hizi zina high storage capacity, unapata kuanzia GB 500, 600. Bei yake ni shilingi 400,000 za Kitanzania. Kiufupi ni bei fulani ya kawaida ambayo ukisema ujichange uweke hela kwenye kibubu kupata 400,000 ukanunua kompyuta aina ya Sony inawezekana kabisa. Na kompyuta ya nane ni kompyuta aina ya Microsoft. Hii inauzwa pesa za Kitanzania shilingi 350,000. Performance zake ziko poa na ina storage fulani kubwa ambayo unaweza ukaweka movie, ukaweka video, ukaweka audio za kutosha kabisa. Lakini pia hata kama unaenda internet iko faster, ina process faster sana. So hii unaipata kwa pesa za Kitanzania shilingi 350,000 tu. Simple kabisa, mpya. Na kompyuta ya tisa ni kompyuta aina ya Toshiba. Toshiba pia ni kompyuta fulani ambazo ziko poa, ziko good, ni portable, ni rahisi kuzichaji. Ukizichaji unaweza ukatumia muda mrefu hata umeme ukikatika. Unazipata kwa pesa za Kitanzania shilingi 300,000 tu. So ukiwa na 300,000 unyama nini unapata kompyuta aina ya Toshiba ikiwa mpya kabisa kutokea dukani. Na kompyuta ya 10 ni kompyuta aina ya HCL. Kompyuta hizi HCL ziko poa kinoma na zinatengenezwa kutokea India. Kiufupi ukiwa na 250,000 unapata ikiwa mpya kabisa kutokea dukani. Hazina bei kubwa sana kutokana na kwamba pia watu wengi sana wamekuwa wakizitumia. So utokaji wake ni mkubwa dukani, that's why bei yake ni 250,000. Na kompyuta ya 11 ni kompyuta aina ya Apple. E bwana, hizi ni standard, yani ni za kishua kidogo. That's why bei yake imechangamka, lakini sio sana. Bei yake ni shilingi 500,000. Unapata kompyuta aina ya Apple imetulia fresh. Kompyuta hizi huwa zinakuwa zina spidi sana kwenye mtandao kama unataka kubrowse. So ukiwa na 500,000 nini unapata kitu cha Apple unyama.